Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Taarifa za maandalizi ya mkutano mkuu wa kamati tendaji FEMATA tarehe 22 mwezi wa 4 hadi tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Ndugu wachimbaji, wanafamilia wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania FEMATA, wenye viti wa kamati ndogo ndogo za FEMATA wanapoendelea na maandalizi ya mkutano mkuu wa kamati tendaji ya FEMATA na kamati zingine ndogo ndogo za FEMATA pamoja na halmashauri kuu ya FEMATA. Kamati hizo ni kamati ya Tanzanite FEMATA, kamati ya miradi FEMATA, kamati ya madini viwanda FEMATA, kamati ya vitambulisho FEMATA, kamati ya katiba FEMATA, kamati ya fedha FEMATA, kamati ya wafanyabiashara wa madini FEMATA, kamati ya afya, usalama na mazingira FEMATA, kamati ya madini ya vito FEMATA na kamati ya safari za nje FEMATA. Tujikumbushe baadhi ya matukio muhimu ambayo yalifanyika miaka mitano iliyopita tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2019 kwenye mkutano wa kamati tendaji ya FEMATA mkoani Manyara, wilaya Simanjiro, katika eneo la Mererani kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite ndani ya ukuta wa Magufuli. Kamati tendaji ilifanya mkutano wake katika hoteli ya Mazubu. Mikutano hii huwa inakuja na neema na baraka zake pamoja na viongozi wa kamati hizo kukutana kwenye vikao maalum. Rais wa FEMATA ndugu John Bina huwa anajiwekea utaratibu wa kusikiliza kero, changamoto za wachimbaji kwenye mkoa na eneo la mikutano hiyo. Mfano ni kama mkutano huu uliofanyika mkoani Manyara, wilaya Simanjiro, Mererani. Vikao hivyo viliandamana na utatuzi wa kero mbalimbali kwenye eneo la machimbo. Tukumbuke madini ya Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania pekee kwenye eneo la Mererani, wilaya Simanjiro, mkoani Manyara, Tanzania. Eneo hili la machimbo ya madini hayo ni maalum au tengefu na ina kanuni zake, yaani Mererani Controlled Area Rules MCA. Madini haya yameundiwa kamati maalum ya Tanzanite chini ya mwenyekiti wake mchimbaji nguli kabisa ndugu Mani Yusuf, na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ni mchimbaji mzoefu ndugu Nene Limo. Kamati hiyo pia ni miongoni mwa kamati za FEMATA inayotarajiwa kuwasilisha ripoti yake maalum mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu hadi tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu, ikiwa na wajumbe wake 7 ambapo watakutana jijini Dodoma.